Tunaanzia tulipoishia. Hii ni Ejiro and Tega sehemu ya pili. Kama hujaitazama sehemu ya kwanza, hakikisha unaitazama pia, ipo kwenye hii account. Kwa sasa Ejiro anapanga mipango ya harusi yake na Gerard. Kuna mtu anawasiliana naye hapa, ni mtu wa mipango ya harusi. Anadai kama milioni 10 hivi, akipewa tu hiyo pesa basi harusi itakamilika vizuri kabisa. Tega akashtuka kinoma. Kumbuka hiyo ni pesa ndogo sana kwenye harusi. Au mimi sijasikia vizuri? Ni milioni 10 hii? Ndiyo, ni milioni 10, maana vitu ni vya gharama sana. Huyo mtu ni mpigaji na kwambia, ukinipa nusu ya hiyo pesa tu nitamuita Emeka hapa, atapamba vizuri kinyama. Hata washikaji zangu akina Obi tu, utaona viti kila mahali, meza, kila kitu kimezagaa kimekaa mahali pake. Yaani haina haja ya kutumia pesa nyingi hivyo. Tega anachoumia ni pesa nyingi sana kutumika kwenye harusi. Akahisi pengine dada yake anaibiwa hapa, maana milioni 10 ni nyingi sana. Tega kwa sasa amekuwa mfanyabiashara mkubwa na ana kibiashara chake cha kutuma na kupokea pesa. Ameachaga kabisa mambo yake ya kushinda kijiweni. Maandalizi kwa ajili ya harusi yanaendelea bana. Gerard anahangaika kumtafutia gauni mke wake kwa ajili ya harusi na nini, vitu kaa hizo. Mtu wangu, najivunia sana wewe kuja kwenye maisha yangu. Unapaswa ukamatwe. Nimekamatwa tayari na nimeshafungwa kwenye moyo wako huo. Ninachomaanisha, unapaswa ukamatwe kwa kuiba upendo wangu. Kila mmoja alikuwa anajivunia uwepo wa mwingine hapa. Hii ni ZURIO TV. Mimi naitwa Rio. Haya, tuendelee tulipoishia mtu wangu. Upande wa mama huku anamwambia Tega awe kama dada yake. Basi Tega anaelewa kitu. Anachojua yeye ni kuchukua chakula na kurusha tonge juu, kisha anakuja kwenye mboga na kula. Mama haipendi kabisa hii tabia ya Tega. Mara kahisi kutapika hapa. Mama akabaki haelewi. Amepatwa na nini huyu? Aliporudi akamuuliza Tega kama ana tatizo lolote. Tega akasema yuko sawa tu. Mama akahisi pengine ana malaria, maana alipomshika alikuwa amechemka kinoma yani. Kesho naomba twende hospitali. Niko sawa. Joto lako liko juu sana, itakuwa ni malaria hiyo. Si unakumbuka Tega alipima akakutwa na ujauzito eh? Hataki kabisa kwenda hospitali kwa sababu akienda hospitali tu mama atataka vipimo, na akishapata vipimo tu atajua na ujauzito, utakuwa ni msala mwingine hapa. Sasa mama ili asijue, lazima akatae kuongozana naye kwenda hospitali, na hata kwenda hospitali tu lazima agome. Hali ya kutapika bado inamtesa sana Ogene Tega. Huku Gerard anamsubiri mchizi wake Dayo. Mwamba anakuja kwa ajili ya harusi yake hapa, lakini kwa sasa amefikia hotelini, kwa hiyo kesho anaweza kuingia mjengoni. Mapenzi ya Gerard na Ejiro yapo kwenye kilele chake aisee. Mama akawa anamlalamikia sana Ejiro kuhusu Tega, anasema amegoma kabisa kwenda hospitali licha ya kuwa alikuwa anaumwa. Ejiro akasema yule ni mtu mzima, anajua nini anachokifanya. Kama ni swala la hospitali ataenda yeye mwenyewe tu atakapohitaji. Mama akamtaka sana Ejiro aongee na Tega kuhusu hili, pengine yeye anaweza kumsikiliza. Ejiro akawa amekubali hapa. Sasa Tega akampigia simu Ejiro. Ejiro akamwambia kuwa yeye ndo atamsindikiza bibi harusi na kila kitu ambacho kinahitajika kitanunuliwa kwa ajili yake, kuanzia nguo na kila kitu yani. Tega akasema atakuwepo kwa ajili ya dada yake. Basi alifurahi kinoma yani. Huyu mchizi hapa anaitwa Dayo, ndo best man wa bwana harusi. Kwa hiyo leo ndo anaingia mjengoni hapa. Ikumbukwe jana alilala hotelini, kwa hiyo leo ndo anaingia hapa. Utambulisho ukaendelea pale na nini, furaha zilikuwa ni nyingi sana mtu wangu. Sasa upande wa Tega huku maji yakafika kwenye shingo, ikabidi amwambie rafiki yake Fatia kinachomsumbua. Unaumwa ukimwi au nini? Usiongee hivyo bana. Tega na wasiwasi kinoma yani. Nina mimba. Osasi akashtuka kama amepigwa na kitu kizito hivi, akaanza kupiga kelele vibaya mno. Ikabidi Tega aanze kumtuliza tena mwanae. Uliipata hiyo mimba kwa kuimeza au? Niambie baba huyo mtoto ni nani? Maisha yangu yameharibika kabisa. Sikuelewi. Ameikataa hiyo mimba au? Hebu mtaje tumfate huko. Ni nani huyo? Yule mwanaume. Mwanaume gani? Ni yule mwanaume. Mwanaume gani? Mbona sikuelewi? Yule mzuri. He, kumbe aliyempa mimba ni Gerard bana. Hapo wote tushangae ndugu zangu. Imekuwaje hadi akapewa mimba na Gerard? Noma sana hii. Hizi taarifa hata kwa Fatia zilikuwa ni nzito sana. Akahisi pengine ni utani. Mtu huyo huyo ambaye anataka kumuoa dada yako amekufanya akakupa na mimba. Ha! Kwa hiyo amefanya usaliti, si ndio? Tega anasema hataki avuruge furaha ya dada yake kabisa. Hauposi kuogopa kitu wewe. Kwani umpendi? Yeye anipendi mimi, usimwambie. Sasa kama hutaki nimwambie, umeniita kufanya nini hapa? Nyamaza huko. Unataka kufa au? Nitaitoa hii mimba. Nitaitoa. Sijui hiki ni nini aise. Maisha yangu yameharibika kabisa. Sasa Dayo amekutana kwa mara ya kwanza na Tega. Naitwa Dayo, ukipenda niite Diwani. Diwani, nimeipenda hiyo. Naitwa Ogene Tega, ukipenda niite Tega. Sasa wakati anazungumza hapa, mara Ejiro akaingia, akafanya utambulisho pale, lakini washajuana hawa kitambo tu. Kuna mahali Tega na Ejiro walikuwa wanaenda kuangalia gauni, kwa hiyo ikabidi wasepe tu hapa. Sasa upande wa Gerard huko ofisini amepokea simu ya sekretari wake kuwa kuna mtu anataka kuonana naye, lakini akawa amegoma simruhusu aingie humu ndani kwa sababu hakuwa na miadi naye. Haikuchukua muda sana, Fati akawa ameingia hapa, amedhamiria kabisa kuingia ndani na hakuna kumzuia hapa. Oga, toka nje. Madam, unataka nini hapa? Nataka kuongea na wewe kuhusu Ejiro na Tega. Unasubiri nini hapa? Si usepe. Sekretari akawa amesepa. Sasa Fati akampa mkanda mzima Mchizi. Gerard hakuamini kabisa hii taarifa. Umechanganyikiwa au? Kwa hiyo unanifokea? Unanifokea mimi? Mimi huwa sifokewi. Dada yangu alifariki kwa sababu alitoa mimba. Sasa tukarudishwa nyuma kidogo, Fati alimshuhudia dada yake amekufa mbele yake, kisa ametoa ujauzito. Alilia kishenzi yani. Hiki kitu hataki kabisa kimtokee Tega. Tega akifa kwa kutoa mimba, utauona upande wangu wa pili. Unathubutu vipi kuja kunipiga mkwara ofisini kwangu? Kwa hiyo unanitisha, si ndio? Usijali, acha nikwambie tu, chochote kitakachomkuta Tega kutoa mimba uliyompa utaniona. Sasa hivi si unanitisha wewe? Subiri. Hizi taarifa ni ngeni kabisa kwa Gerard. Alichoka ise. Sasa Gerard aliporudi nyumbani, Dayo akamfikishia taarifa za kukutana na Tega. Alikuwa amempenda sana mchizi. Alikuwepo hapa? Ya, alikuwepo hapa, lakini ameondoka kwenda kuangalia nguo huko. Mchizi akili yake haipo kabisa hapa. Sema kitu sasa kuliko kuondoka hivi hivi tu. Nimekusikia na nimekuelewa. Acha nikushauri kama kaka yako. Kaa mbali kabisa na yule msichana. Yule hayupo kama unavyofikiria wewe. Ni mkorofi, na kama unataka amani ya akili, kaa mbali naye kabisa. Dayo bado haelewi maelekezo ya Gerard. Yeye amependa, na hata haya maelezo ya Gerard hayamuingii kabisa akilini. Acha tuone nini ambacho kitatokea huko mbele. Mishale fulani vya usiku, Gerard akawa anajiuliza sana kuhusu taarifa ambayo amepewa na Fatia. Anaweza vipi kuja ofisini kwangu kuongea vile? Akahisi pengine Tega amemtuma ili azuie ndoa yake na dada yake. Gerard akahisi hii ni propaganda tu imetengenezwa ili ndoa yake isifanyike. Haelewi ataeleza vipi ili kwa Ejiro. Akawaza kutafuta namna ya kuishinda hii vita na amwambie pia Ejiro aelewe. Leo Dayo akaja kumuulizia Ejiro kuhusu dada yake. Ejiro akasema dada yake yuko busy sana na biashara siku hizi. Hata alipokuwa hapa alikuja kwa sababu tu alimuhitaji aje, lakini ni msaidizi wako yule anapaswa kuwa hapa muda wote ili ajue kila kitu ambacho kinaendelea kuhusu hii ndoa. Ejiro akajua tu mchizi itakuwa amependa huyu, anataka kumuona Tega muda wote, hana lolote huyu. Dayo akamsifia sana Tega hapa na nini, akasema nafurahia sana vibe la Tega, ni mchangamfu sana, unaweza kwenda kumuona kazini kwake. Gerard akaja kuonana na Tega hapa, anataka ajue ukweli wa mambo ulivyo, maana anaona mauzauza tu. Nini kimetokea? Mbona sielewi? Ngoja nikuelezee sasa. Yule rafiki yako mkorofi Fatia amekuja ofisini kwangu kuniambia kuwa wewe una mimba yangu, na amekuja na nguvu ya kusema kuwa wewe hupaswi kuitoa hiyo mimba. Tega kashangaa. Kwa hiyo rafiki yangu amekuja kukuambia huo ujinga na ukamwamini kabisa? Acha kujifanya wewe. Nisikilize, kama huu ni mpango wako wa kuharibu ndoa yangu, hesabu umeshindwa wewe. Sikuelewi, sijamaliza. Usije kujaribu kunizunguka. Sitakupa pesa na sitamwacha dada yako. Umemaliza? Acha nikwambie sasa ukweli. Nina mimba yako. Sijui kwa nini rafiki yangu amekuambia haya. Mungu, sijui kwa nini nakutana na hawa vichaa. Ulikuwa umelewa wakati unanipa hii mimba. Unadhani natania? Mchizi ndo akakumbuka sasa. Siku hiyo alikuwa na mawazo ya kupotelewa na mpenzi wake. Kwa hiyo akalewa sana isee. Halafu mtu ambaye alikuja kumsaidia ni Tega. Alikuwa amevaa kama Ejiro. Mchizi alipomwangalia Tega akajua ni Ejiro bana. Kwa hiyo akafanya yale mambo ambayo aliyafanya pale. Acha kupiga kelele, nilihisi ni ndoto hii. Wewe ni shetani. Tega haelewi dada yake atachukuliaje hili. Kila mmoja akaendelea kumlaumu mwenzake kwa kila ambacho kimetokea. Mungu atakuadhibu na wewe pia. Mtu gani unasahau wakati ulikuwa unafunga magoli kama Ronaldo? Yaani ulikuwa unaweka penalty unafunga, mashuti ya mbali unafunga, halafu sasa hivi unajikuta umesahau. Mjinga wewe. Tega na mashati yake kama Brother K hapa akamfuata Fatia, akafika na kumkaba hapa. Ukazuka ugomvi mkubwa kinoma yani. Osas ikabidi atulize ili vagi hapa. Shida ni nini kwani? Kwa nini umesema vile? Kwa hiyo ulitaka ufe? Sema, ulitaka ufe? Umeona eh? Wewe inakuhusu nini sasa? Inakuhusu nini hii mimba? Osas akageuka mahakama hapa. Ikabidi awatulize kwanza, maana ni washikaji zake wote. Lililotokea limetokea. Fatia mashetani yake bana ni vurugu tupu. Hebu kaeni hapo tutafute suluhu. Na wewe mzee wa kupanda kwenye miti kama nyani, kaa hapo tutafute suluhu. Upande wa Gerard huku mawazo ni mengi kinoma yani, hata kushukuru kwa chakula tu hawezi. Dayo akasema anatamani waende kuzurura kidogo ili waone mji. Gerard akasema kichwa kinamuuma sana, kwa hiyo anataka kwenda kupumzika. Ejiro naye akasema ataungana na mpenzi wake pia, kwa hiyo wataenda wote chumbani. Tega haelewi afanye nini huku, siri yake ipo wazi sasa hivi. Gerard ameshajua na nini, itakuwaje dada yake akijua? Akawa hana namna tena, ikabidi anywe dawa za kutoa mimba, pengine hili inaweza kusaidia ise. Tega anafanya mauaji hapa, akakaa kusubiri matokeo na nini. Alisubiri kwa muda mrefu sana. Alipoenda kufanya vipimo tena, bado ngome ilikuwa haichomoki, yani imo, hata kwa dawa imegoma kutoka. Atafanya nini hapa? He, noma sana hii. Sasa Tega na kibanda chake cha kutuma na kupokea pesa hapa kinaitwa Tega Post. Mara gari ya dada yake kafika hapa, lakini aliyetoka alikuwa ni Dayo. Kumbe Dayo amekuja kumwona Tega bana. Mwamba anampenda sana Tega, kwa hiyo ameamua kuja kumfuata huku kwa ofisini kwake. Stori nyingi sana zikapigwa pale mtu wangu. Upande wa Gerard huku amechanganyikiwa kabisa, haelewi anafanya nini hapa. Anapiga kelele kama mpumbavu. Zile kelele zikamleta secretary huku ndani. Uko sawa mkuu? Naonekana na kichae, nimesikia kelele, toka ofisini kwangu. Akamtimua vibaya mno. Sasa Gerard akaja kuonana na Tega tena. Tega akasema amejaribu kuitoa hiyo mimba lakini imegoma. Gerard akasema yeye sio muuaji. Kwa hiyo umeniita kufanya nini hapa? Unajua kabisa kitatokea nini familia ikijua hiki. Ungelifikiria hilo kabla hujaja kunishawishi ule usiku. Ejiro anapaswa kujua hili na nitamwambia. Tega hataki kabisa dada yake ajue kuhusu hili.
Gerard akasema hapaswi kulitunza hili, lazima aseme ukweli. Tega akasema yeye ndo atamwambia ukweli dada yake, atasema kila kitu kilichotokea, alivyomtongoza wakati amelewa hadi alivyoenda kulala naye. Kwa hiyo akawa amemtuliza Gerard hivyo. Mimba inashindwaje kutoka? Inaonekana wazungu wako wana nguvu sana, na hata kwenye familia yenu itakuwa mna nguvu sana kwenye wazungu ambao mko nao, ndio maana mimba inashindwa kutoka hii. Mapenzi yamemzidia Dayo kabisa, akawa anaenda kushinda kwa Tega ofisini kwake na nini. Kifupi mchizi amependa kweli kweli yani. Mida fulani hivi Dayo akarudi nyumbani, akamwambia Ejiro na Gerard kuwa anataka kwenda date na Tega, kwa hiyo alikuwa anaomba ruhusa yao. Ejiro alifurahi kinoma yani kusikia taarifa, akawa amelipitisha hilo swala, lakini kwa Gerard ilikuwa ni ngumu kidogo. Mimi sielewi, umekuja kwenye harusi yetu? Dayo akasema hilo aliondoi ukweli. Gerard hataki kabisa mchizi awe na Tega, yote kwa sababu ya ile mimba ambayo yuko nayo Tega. Sasa Dayo leo ikabidi amuulize Tega, imekuwaje umelelewa eneo moja halafu yeye yupo tofauti na ndugu yake? Tega akasema mambo yalibadilika baada ya mzee wao kufariki, kwa sababu yeye darasani ilikuwa ni O, ikabidi aachane kabisa na masuala ya shule ili aisaidie familia yake kutafuta pesa. Akajikuta anafanya kazi ngumu sana. Hapo ndipo alipobadilika na kuwa huyu ambaye yupo sasa hivi, maana kwenye kazi yake watu wengine walikuwa wanamletea mambo meusi, kwa hiyo alikuwa anawavunja shingo tu. Tega akasema kazi anayoipenda zaidi ni kuseti watu nywele. Akasema akijifunza tu atawalemba sana watu. Dayo akasema atamsaidia inapowezekana kutimiza ndoto yake. Hauoni aibu? Usinizoee. Vurugu likawa ni kubwa sana hapa. Ejiro akawa amesepa, anaumia kinoma. Kumbe mchizi alikuwa kwenye mawazo bana, alikuwa anawaza akimwambia mpenzi wake basi penzi lao litaishia hapa hapa. Ejiro akasema kama kuna kitu kinakusumbua naomba uniambie ili mimi nikusaidie. Atakisema sasa hiki tuone. Sasa Tega na washikaji zake leo walipelekwa shopping na Dayo, wakarudi na mazagazaga kibao yani. Akapewa sifa kibao mchizi na nini, kisha akawa amesepa. Alipotoka wakaanza kumpongeza sana mshikaji wao, amepata kifaa haswa. Tega amependa bana. Sasa mchizi alipofika kwenye gari akagundua kuna kitu amesahau ndani, ikabidi arudie. Huku Fatia anamwambia Tega lale na Dayo ili baadaye aseme mimba ni ya Dayo. Watu wote hawakumuunga mkono Fatia, wakamwona anaongea ujinga tu hapa. Sasa kwa nini adanganye? Unadhani inawezekana kumpa Dayo mimba ya Gerard? Vipi nikizaa mtoto anafanana na Gerard? Wakasema sio mbaya, atakuwa amefanana na rafiki yake tu. Fatia akasema utamwambia anafanana na babu ya babu yako, babu yake na babu yake babu yako. Sawa? Noma sana hii. Nani ataelewa sasa? Wanajadili kwa kubishana kinoma yani. Mara Dayo akaingia. Tega akasema siwezi kumpa Dayo mtoto wa Gerard. Wengine wote wakamuona Dayo. Kila akijaribu kumshtua Tega, Tega ndo anazidi kukoleza moto hapa, anazidi kupandisha sauti. Mara akageuka, alipomwona Dayo maneno yote tumboni. Tega, una mimba ya Gerard? Maelezo hakuna. Tega, una mimba? Nitakueleza. Dayo akawa amesepa. Watafanya nini sasa hapa? Mambo yameharibika kabisa. Sasa Dayo akaja kuchukua mali zake hapa sepe. Unaenda wapi mzee? Unaniuliza wapi naenda sio? Ndio. Inawezekana vipi wewe mpuuzi? Wanawake wote ambao umelala nao. Mchizi akamtuliza hapa, maana mpenzi wake alikuwa anakuja, kwa hiyo angesikia ilikuwa ni tatizo hili. Ejiro akauliza nini kinaendelea? Sijui, amebeba vitu vyake anataka kuondoka na ananifokea. Hata kama amekosea Dayo, ndo mpigane sasa. Amelala na dada yako na amempa mimba pia. He, tin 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 tin. Ejiro akahisi utani, lazima ucheke kwanza. Mwambie hauwezi kuongea eh? Gerard ikabidi aanze kujitetea sasa. Mwambie anatania au amechizika. Mchizi ndo akasema ukweli sasa. Nyamaza, sikuwa najua chochote. Nyamaza, umeona usivyo na aibu, umelala na dada yangu. Ejiro akawa amesepa. Dayo naye akaunga tela. Mwana amebaki ajue anafanya nini hapa, atatatua vipi hili tatizo lake. Ndoa ndo vile tena imekaribia, atafanya nini? Bibi harusi ndo huyo amepeperusha mbawa, atafunga ndoa na nini sasa? Acha tuone. Sasa Ejiro amechagua kutoweka kabisa, hata nyumbani kwao hataki kabisa kubaki, anaona ni aibu kubwa sana hii. Gerard akaja kumtafuta Ejiro nyumbani kwao, mama anamlilia tu mchizi hapa, anajua yeye ndo chanzo cha kila kitu hadi mwanaye kupotea. Tega amejaribu sana kumtafuta Ejiro, lakini hata kwenye simu hapatikani. Ana majonzi yasiyo kifani yani, hajui afanye nini hapa aisee. Mama ana majonzi kinoma huku, hajui mwanaye yuko wapi. Kumbuka nampenda sana Ejiro. Umetoka wapi Tega? Kwa nini hauchoki wewe? Matatizo yote ambayo umenifanyia hauchoki? Yuko wapi Ejiro? Mtoto ambaye mimi nimemzaa. Kwa nini Mungu ananiadhibu kupitia wewe? Hivi kwa nini nilikuzaa wewe? Usiongee hivyo mama. Niongeeje? Sikutakiwa kukuzaa kabisa wewe. Tangu baba yako afariki ameniachia majanga tu. Haya maneno yakamchoma sana Tega. Kwa hiyo malipo yangu ndo haya, unanilipa maumivu kila siku. Ejiro yuko wapi? Mtoto anayenipa furaha mimi. Kwa hiyo mimi sio mwanao, wewe ndo ulipaswa upotee, sio Ejiro. Kama usipomrudisha Ejiro hautapata amani kabisa. Sijui yuko wapi sasa hivi mwanangu. Unataka nife? Kama hutaki kufa, mrudishe Ejiro. Nisipomuona Ejiro hautapata amani kabisa. Tega, hautapata amani. Hiyo amani ambayo mimi siipati sasa hivi hautakuja kuipata na wewe. Da.
Inaumiza sana hii. Maneno ya mama alimuumiza sana Tega, akatamani kunywa sumu apotee kabisa, maana yeye anaonekana hana thamani hapa. Maneno kama haya haupaswi kabisa kumtamkia mtoto wako. Kwenye familia yako hakikisha unatoa upendo sawa kwa watoto wako. Upendo wako usije kulalia kwa mtu mmoja, italeta madhara makubwa sana. Sasa kabla Tega hajajiua, akaamua kuandika barua. Akasema nampenda sana dada yake na hakutegemea kumuumiza hivi. Tamaa ya mwanzo ndo ilipelekea haya yote, lakini alijaribu kutoa mimba ili asimnyime furaha ndugu yake, na kuna muda anatamani awe kama ndugu yake, apendwe kama Ejiro, lakini inashindikana tu. Mwisho akaomba msamaha kwa kila kitu ambacho amekisababisha kwenye familia yake, na akamwomba Ejiro amtunze sana mama yake, maana anampenda licha ya kuwa mama yake alikuwa haonyeshi upendo wowote. Mwisho Tega kainywa ile sumu, na kilichosababisha haya yote ni maneno ya mama yake. Inaumiza kishenzi hii. Kama wewe ni mzazi, basi jifunze kitu hapa. Umeelewa eh? Chukua hiyo. Sumu ikaanza kufanya kazi mdogo mdogo. Tega kaanza kuzimia mdogo mdogo aisee. Noma sana hii mtu wangu. Bas bana, wakafanikiwa kumfikisha hospitalini Tega, wakawa wameiwahi ile sumu. Ejiro pia akaja kumuona ndugu yake. Mama akasema kosa ni la kwake na akifariki Tega basi yeye ndo amesababisha. Mama akaomba sana Tega asife. Daktari akasema atakuwa sawa hivi karibuni, lakini sumu aliyokunywa imesababisha mimba yake iharibike na hatakuwa na uwezo wa kubeba mtoto tena. Da, inaumiza kishenzi hii. Basi bana, Dayo pia akaja kumjulia hali Tega hapo hospitali. Wakawa wanapiga story hapa nje na Ejiro. Mara Gerard akaingia. Unafanya nini hapa? Mimi ni familia, sio familia. Uliamua kulala na ndugu yake. Na wewe ni nani? Kwa hili tatizo haupaswi kabisa kuniuliza. Nyamaza wewe mtumiaji wa fursa. Unatumia fursa tu. Mabishano yakaendelea kiasi cha kutaka kushikana mashati hapa. Dada yangu anapambania uhai wake huko. Nyie mko hapa mnataka kupigana. Ndo nini sasa? Mna akili kweli? Kisha akawataka wote wasepe. Basi bana, Ejiro akaiona ile barua ambayo aliandika Tega kabla hajanywa sumu. Hii ilimuumiza kishenzi Ejiro. Mara akapokea simu ya mama yake hapa, akamwambia Tega amepata fahamu. Ameshtuka tena. Ejiro akafurahi kinoma yani. Kwa kila ambacho kimetokea, mama akawa mwema kwa Tega. Kidogo Tega aende na maji kwa ajili ya maneno ya mama. Noma sana hii. Baada ya siku kupita, Ejiro akamwomba asije kujaribu tena kujiua hata akitokea kitu gani. Mama akasema chochote kitakachotokea bado ni mwanaye tu. Hata laana alizozitoa kwake pia amezirudisha. Kwa hiyo amemsamehe kabisa mwanaye. Kisha mama pia akaomba msamaha hapa. Familia ikarudi kwenye furaha tena kama mwanzo na nini, vitu kaa hizo mtu wangu. Basi bana, Ejiro akaja kulimaliza kwa Gerard hapa na nini, akasema Tega amemwambia kila kitu. Kwa hiyo mambo yameisha sasa hivi, maisha yaendelee tena, japo anahitaji muda kwenye hili. Vipi kuhusu ndoa? Naomba tusitishe kwanza, nahitaji kutulia, halafu baadaye tutapanga tena. Mchizi akawa amekubali hapa. Dayo naye hakuacha kufukuzia moyo wako ulipo, akawa analeta hadi maua hapa na nini. Mchizi amezama mazima kwenye penzi la muuni. Mchizi akasema atakuwa anamletea maua kila siku asubuhi, yani ni kama nyuki, ifanyike kama dozi hivi. Kwenye penzi lako wewe, huu unaletewa nini na mpenzi wako kila siku asubuhi? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment, tujue kama unaletewa maua na wewe kama nyuki. Bado nina surprise yako. Hey Mungu, utaniua kwa hii mibaraka. Surprise gani tena hiyo? Ah, jamani. Mchizi akamtumia mamilioni ya pesa kwa ajili ya biashara. Ogene Tega akataka kugalagala kwa furaha hapa. Noma sana mtu wangu. Chezea mamilioni ya pesa wewe. Ikabidi aombe msamaha kwa kila ambacho kilitokea kati yake na Gerard. Ogene Tega yuko future sasa hivi. Anafurahi tu naambiwa. Basi bana, Gerard na Ejiro walifunga ndoa na wasindikizaji wao walikuwa ni Dayo na Tega. Kama unavyojua, harusi za Nigeria ziishi mpaka ziishe. Si mnakumbuka ya kaka yetu mkubwa ilivyokuwa? Tulikuwa tunazungushwa tu, mara imefanyika huku, kesho kule na nini, vitu kaa hizo mtu wangu. Na huo ndo kama mwisho tambala hili mtu wangu, linaitwa Ejiro and Tega. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.